Tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heaven in peace.
Teenagers pia wana kitu kwa ajili ya Christmas siku ya leo, kwa tuendelee kuhudumiwa.
Maneno matakatifu katika kitabu kile cha Luka mstari wa pili nasema kuwa Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Mo, ng'a, mo, ng'a, mo, mo, ng'a, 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 mo. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawa
Yesu asifiwe. Merry Christmas once again. Heri ya Krismasi. Unaweza ukasimama mahali ulipo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Unaweza ukamgeukia jirani yako. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Oh, nakutakia Krismasi njema. Nakutakia Krismasi njema. Nakutakia Krismasi njema kutoka ndani ya moyo wangu. Salimia jirani yako kuna imba. Nakutakia, nakutakia Krismasi njema kutoka ndani ya moyo. Oh, nakutakia Krismasi njema.
Kama una tenzi, unaweza tukachukua tenzi. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and
Geukia jirani yako mwambie Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hallelujah. Twende namna hii. Amekuja kutukomboa, Emmanuel.
Bwana, umekuja kutukomboa Bwana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tusimame e Bwana, utuinue Bwana,
Ipande
milima yote Bwana,
milima yote, e Bwana
e Bwana, Tunakuadhimisha Yesu.
Oh, kwa imani, kwa imani tusimame. Oh. Hey, Yesu, Yesu, Yesu. Hey, Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Ooh. Yesu. Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu. Haleluya. Mwambie Yesu, Yesu, nainua
Inua macho yangu
nikitazama ni wewe tu.
zamani
Haleluya. Yesu, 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 Yesu,
Inua macho yangu
nikitazama
zamani wewe tu. Haleluya.
Yesu, Yesu, ninainua
Inua macho yangu
nikitazama ni wewe tu.
zamani
Haleluya. Yesu, Yesu, ninainua
Inua macho yangu
nikitazama
zamani wewe tu.
Haleluya, haleluya. Yesu, Yesu, ninainua nikitazama ni wewe tu Bwana. Riekerebokosheke, nena mbele za Bwana, mbele za Bwana, liadhimisha jina lake. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Riebokoseketekerebosha, rimarabokosekerebosha. Unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuabudiwa Mfalme. Wewe peke yako umetukuka, wewe peke yako umeinuliwa. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Mfalme. Tunainama mbele zako kukuabudu peke yako, kukuabudu peke yako, kukuabudu peke yako. Pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana. Riboko sekete kerebosha, riaboko sekerebosa, rieboko shika, rimamamaraboko sekerebosa, ikaraboko shakatakarabosa, reboko shakaraboko seke. Unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Emmanuel. Wewe Mungu uliye pamoja nasi. Yesu uko mahali hapa, Yesu uko mahali hapa, Yesu uko mahali hapa, Roho Mtakatifu uko mahali hapa, umejaa katika hekalu hili.
Umejaa katikati ya kusanyiko hili Bwana. Riboko shekerebosa. Rimaraboko sekerebo. Ripokorobokoshaka. Rebokorobopoposaka. Rimaraboko shakatakarabose. Bwana unastahili. Bwana unastahili. Bwana unastahili. Jehova unastahili. Bwana unastahili. Peke yako unastahili. Peke yako Bwana unastahili. Tunaliadhimisha jina lako. Tunaliadhimisha jina lako. Wewe Mungu wa utukufu. Wewe Mungu wa utukufu. Malaika wakaimba Hosana juu mbinguni na amani duniani kwa wale uliowaridhia. Hili ni kusanyiko la walioridhiwa na wewe Bwana. Ni kusanyiko la wale uliowakubali. Riabosa karabosa. Rimakata karaboshaka. Rekereboshaka takarabose. Rebosi katakarabosha. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili Jehova. Asante Bwana. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Tunakupenda Bwana. Tunakuabudu. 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 Mchana wa leo Bwana, pokea ibada yetu, ibada ya mioyo yetu. Wewe uliabudiwa kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Na ulipoamua kufanyika mwanadamu, ulizaliwa ukiabudiwa Bwana. Tunasoma katika neno lako, mamajusi kutoka mashariki walikuja mbele zako kwa ibada, wakaleta dhahabu ikiashiria enzi na mamlaka na ufalme wako. Wakaleta uvumba wakitabiri kwamba wewe ni kuhani, wakileta manemane wakitabiri wewe ndiwe nabii wa manabii. Na siku ya leo tuko hapa Bwana kutambua ukuhani wako. Tuko hapa Jehova kutambua ufalme wako. Tuko hapa Bwana kutambua unabii wako. Ndiwe Mungu wetu, sisi ni kondoo wa malisho yako. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Jehova. Pokea ibada yetu, pokea ibada yetu, pokea ibada yetu Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Kuombe kwa dakika moja kama unaweza kutulia mbele za Bwana. Oh yes. Oh yes. Baba, tunakushukuru. Asante kwa kutupenda upeo kiasi cha kubali kuacha mbingu na utukufu wako kuja duniani kwa ajili yangu, kuja duniani kwa ajili ya kusanyiko hili, watu ambao hawakuwa na mpango na wewe, Wala tusingejua kukupenda. Wewe ulichagua kutupenda kwanza, na unatufundisha upendo huo Bwana, na unasema pendo lako limemiminwa katika mioyo yetu kwa Roho wako Mtakatifu. Hatuwezi kujifunza kukupenda ipasavyo bila Roho wako Bwana. Kusanyiko hili linakuabudu. Tunakuinulia juu mikono yetu ya shukrani kwa sadaka kubwa uliyoitoa Bwana kwa ajili yetu, kuja kuzaliwa mahali pa ovyo, mahali ambapo hakuna mtu angetaka kuzaliwa hapo, lakini wewe Bwana ulikubali hayo kwa ajili yetu. Tunakuinulia mikono yetu Bwana ya shukrani na kukushangilia na kusema asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa kututafuta, asante kwa kutujia Bwana. Tunakupenda Yehova. We love you back Lord. Mshangilie Bwana DCRC. Hosana juu mbinguni na duniani iwe amani. Tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana. Asante Yehova, asante Mungu wetu, asante Bwana. Inua tena mikono yako juu, inua tena mikono yako juu. Wale wanaofurahia ujio wa Masihi, ujio wa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, kwa kuja kwake duniani tumepatikana. Wale wenye mioyo ya shukrani asubuhi ya leo wanasema heri Bwana ulizaliwa, heri Bwana ulichagua kuja, heri Bwana ulishuka duniani. Wamshangilie Bwana, wapige kelele kwa Bwana, wapige kelele kwa Bwana, wapige kelele kwa Bwana. Riebosa karabosa rikarabosha karabosika. Asante Yesu, asante Yesu. Tukiwa tumesimama namna hiyo, ni heshima yangu kuu sana, ni heshima yangu mbele za Bwana na mbele za kanisa lake kumleta sasa kwetu mchungaji wetu, nabii wa kanisa hili, kuhani ambaye Bwana amempaka mafuta, mtumishi wa Bwana aliyejaa neno la Bwana, mchungaji wetu na baba yetu Rogers na Mwenje, najua kifua chako kimejaa. Karibu lihudumie kusanyiko la Bwana. Ongeza hayo makofi mazuri mazuri zaidi kwa Bwana Mungu wetu.
I wish you a Merry Christmas.
Ninawatakia heri ya Christmas.
I wish every member of DCRC family a Merry, Merry Christmas.
Namtakia kila mwanafamilia wa DCRC heri ya Christmas.
Thank you, praise and worship team, for leading us to worship the Lord. As usual, God bless you so, so very much.
Mungu awabariki sana timu yetu nzuri kwa kutuongoza kumwabudu Bwana kama ilivyo kawaida yenu.
And thank you for all the choirs that has sung.
Asante kwa kwaya zote ambazo zimeimba,
Shika ya Yesu Band
Shika ya Yesu Band
and the performance of The Rooted,
na performance ya The Rooted
and also the Silent Night song sang by our very own Dorcas.
na ule wimbo wa usiku mkuu ambao umeimbwa na dada yetu Dorcas.
God bless you so much.
Mungu awabariki nyote.
You may be seated in the presence of the Lord.
Mnaweza kukaa ambao hamjakaa katika uwepo wa Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Again, I bring you greetings of Christmas.
Kwa mara nyingine tena nawaletea salamu za Christmas na wapenda.
I love you. Thank you for coming to worship the Lord on this Christmas day.
Asante kwa kuja kumwabudu Bwana katika siku hii ya Christmas.
It is such a pleasure to see each one of you.
Ni furaha iliyoje kumuona kila mmoja wenu.
Always it's good to come in the house of the Lord.
Mara zote ni vyema kuja nyumbani mwa Bwana.
And one place that you can never go wrong when you go
Na mahali ambapo kwa kweli hautakosea pale ambapo utaamua kwenda
is to go to the house of the Lord like you have done.
ni kwenda katika nyumba ya Bwana kama ambavyo umefanya wewe.
You can make a lot of mistake when you go everywhere else,
Utafanya kosa kubwa sana kama ukienda mahali kwingine kokote, lakini Kenda kwenye nyumba ya Bwana.
but not in the house of the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, DCRC family.
Hallelujah, familia ya DCRC.
And I want to greet those members of DCRC who are following us live.
Nataka niwasalimie pia wale washirika wetu wa DCRC wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Wherever you are in Tanzania, in Moshi, in Geita, in Mwanza, in Mtwara, anywhere,
Popote mlipo katika nchi ya Tanzania
in any other continent of the world,
au katika bara jingine lote la dunia,
I bring you greetings from DCRC family. We love you and we tell you Merry Christmas.
Nawaletea salamu kutoka katika kanisa zuri la DCRC na ninawaambia heri ya Christmas.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, I want you to help me this morning.
Sasa nataka unisaidie asubuhi ya leo.
This is a challenge I have.
Hii ndiyo changamoto nilionayo.
I have a 1-hour sermon.
Nina muda wa saa moja wa kuhubiri.
I have a 1-hour sermon.
Nina mahubiri ya saa moja.
That's right. But I only have 14 minutes.
Lakini hapa nina dakika 40 tu.
14.
14, Mungu wangu.
So I have to compress a 1-hour sermon into 14 minutes.
Kwa hiyo natakiwa niyabane hayo mahubiri ya saa nzima yatoshe kwa dakika 14 tu.
Much as I believe that miracles still do happen,
Kwa vile ninavyoamini kwamba miujiza bado inatokea, kwa kadri ninavyoamini kwamba miujiza bado inatokea, japokuwa ninaamini kwamba miujiza bado inatendeka,
much as I believe, much as I believe that miracles still do happen,
japokuwa ninaamini miujiza bado inatendeka,
I find it difficult to believe that a 1-hour sermon can be preached in 14 minutes.
Inaniwia ngumu kuamini kwamba mahubiri ya saa moja yanaweza kuhubiriwa ndani ya dakika 14 tu.
But let us see.
Lakini ngoja tuone.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you can open with me in the book of Isaiah.
Kama unaweza ukafungua pamoja nami katika kitabu cha Isaya.
The book of Isaiah,
Kitabu cha Isaya
chapter 9 verse 6.
Sura ya 9 mstari wa 6.
Just one verse.
Mstari mmoja tu.
Isaiah chapter 9 verse 6, the Bible says,
Isaya 9 mstari wa 6, Biblia inasema,
For to us a child is born,
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
and the government will be on his shoulders,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na Mfalme wa amani.
And let's read in the book of Luke chapter 2 verse 14.
Tufungue tena Luka sura ya 2 mstari wa 14.
Again, just one verse.
Mstari mmoja tu.
Luke 2:14.
Luka 2:14.
Glory to God in the highest heaven, and on earth peace to those on whom his favor rests.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia.
Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father, we want to thank you this morning.
Baba wa mbinguni, tunataka tukushukuru asubuhi ya leo.
In this Christmas day, when the world celebrates the coming of the Messiah in the world,
Katika siku hii ya Christmas, pale ambapo ulimwengu unasherehekea ujio wa Masihi ulimwenguni,
in these few minutes that we have to share the word of God,
kwa hizi dakika chache ambazo tutashiriki neno lako,
Father, we pray for special enlightenment,
Baba, tunaomba kwa nuru ya kipekee,
special revelation of the Holy Spirit,
ufunuo wa kipekee wa Roho Mtakatifu,
the spirit of understanding among us.
roho ya uelewa ikawe pamoja nasi,
And Father, you can quicken every soul that is here.
na kwamba Bwana ukauishe kila nafsi iliyoko mahali hapa,
And that you can make this Christmas message this morning a lasting message to the hearts of your people.
na ukafanye ujumbe huu wa Christmas ukadumu katika mioyo ya watu wako.
This we pray believing in the name of Jesus.
Hili tunaomba na kuamini katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Now this morning I have a message.
Asubuhi ya leo nina ujumbe.
And I will try to speak as quickly as I can.
Na nitajaribu kwenda kwa haraka kadri nitakavyoweza.
Because we don't have time.
Kwa sababu hatuna muda.
And I want you to be so sharp in listening.
Na nataka uwe makini na unisikilize kwa vizuri, ili usipotee mahali popote.
So that you don't miss any word. I have a message that I have entitled what is the greatest Christmas gift you can receive?
Nina ujumbe ambao nimeuita Ni zawadi gani iliyo kuu ya Christmas unaweza kupokea?
What is the greatest Christmas gift that you can receive?
Ni zawadi gani iliyo kuu ya Christmas unayoweza kupokea?
Is it money?
Je, ni fedha?
Is it a cloth?
Je, ni nguo?
Is it an offer of traveling?
Je, ni kupewa ofa ya kutembea kwenda kutembea mahali fulani?
What is it?
Ni nini basi?
What is the greatest Christmas gift that you can receive?
Ni zawadi gani basi iliyo kubwa unayoweza kupokea kipindi hiki cha?
Are you ready to know that gift?
Uko tayari kuifahamu zawadi hiyo?
How many of you are ready to know the greatest Christmas?
Wangapi wako tayari kuifahamu hiyo zawadi?
How many of you would like to know the greatest Christmas gift you can receive?
Wangapi wenu ambao watapenda kufahamu zawadi kubwa na nzuri unayoweza kupokea?
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
I want you to listen to me.
Nataka unisikilize.
One of the things that sets Christianity apart,
Moja kati ya jambo ambalo linawatofautisha Wakristo,
that authenticates our Christian faith,
ambalo linathibitisha, linagonga muhuri imani yetu ya Kristo.
there are so many things, but I want to speak of at least one thing
Yako mambo mengi, lakini nataka nizungumze angalau jambo moja
that authenticates our faith as Christians.
ambalo linathibitisha imani yetu ya Kristo.
That is fulfilled prophecies.
Jambo hilo ni utimilifu wa unabii.
Fulfilled prophecies.
Utimilifu wa unabii.
There are so many prophecies that have been given,
Ziko nabii nyingi ambazo zimetolewa,
and most of them, if not all of them, have been fulfilled.
na nyingi kama sio zote zimetimilizwa.
And this morning I'm standing here in this pulpit
Na asubuhi ya leo nasimama katika madhabahu hii kukwambia
to tell you there is no other religion whatsoever
hakuna dini nyingine iwayo yoyote
that have promises, sorry, not promises, prophecies,
ambazo zimekuwa na nabii
and they have been fulfilled.
na zikatimilizwa.
There's no other except Christianity.
Hakuna dini nyingine isipokuwa Ukristo.
Our book, the Bible, is full of prophecies.
Kitabu chetu Biblia kimejaa nabii nyingi,
Right from the first book, which is Genesis, to the book of Revelation.
kuanzia kitabu cha Mwanzo ambacho ni Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho cha Ufunuo.
Is loaded with prophecies that have been fulfilled.
Kimejawa na nabii nyingi ambazo zimetimilizwa.
And in fact, for that,
Na kimsingi kwa sababu hiyo
we also believe that even those prophecies that are not fulfilled will be fulfilled eventually.
tunaamini hata zile nabii ambazo bado hazijatimilizwa zitatimilizwa pia.
Now, one of such prophecies is the prophecy about the coming down of the Messiah, Jesus Christ.
Sasa moja kati ya nabii hiyo ni unabii unaohusu kuja kwa Yesu Kristo Masihi.
This is an outstanding prophecy
Huu ni unabii ambao unadumu, ambao ulitolewa kutoka katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, pale ambapo Biblia inasema Mungu alimwambia mwanamke
that was given right from the book of Genesis, in Genesis chapter 3, verse 15, where the Bible says, God told the woman that the seed of your womb will crush the serpent.
kwamba uzao wa tumbo lako utakanyaga kichwa shetani au nyoka.
By talking about the seed of a woman,
Akizungumza uzao wa mwanamke,
he was making reference to the Jesus who will be born by the Virgin Mary.
alikuwa akimrejelea Yesu ambaye atakuja kuzaliwa na Bikira Mariamu.
And today, which the world celebrates the fulfillment of that prophecy over the past 2,000 years.
Na leo dunia inasherehekea utimilifu wa unabii huo kwa miaka takriban 2000 iliyopita.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
If you are looking for a true religion,
Kama ukitafuta dini iliyo ya kweli,
I want to propose to you, Christianity is.
nataka nikushauri, Ukristo ndiyo dini halisi ya kweli.
Christianity is.
Ukristo ndiyo dini yenyewe,
Because our Bible is loaded with the prophecies that have been fulfilled.
kwa sababu Biblia yetu imejawa na nabii nyingi ambazo zimetimilizwa.
Now Genesis promises,
Ile ahadi ya kitabu cha Mwanzo,
or gives this prophecy
hii unabii huu wa uzao wa mwanamke
of a seed of a woman. But then we also see in the book of Isaiah.
tunauona tena katika kitabu cha Isaya.
And if I had time, I could take you through a number of books in the Old Testament.
Ningekuwa na muda ningekupitisha katika maandiko mengi ya Agano la Kale,
Prophecies that were given thousands of years before it happened, and it really happened.
nabii ambazo zilitolewa miaka 1000 iliyopita kabla hazijatokea na zikaja kutokea.
But let us look at Isaiah's prophecy.
Lakini hebu tuangalie unabii huu wa Isaya.
The Bible shows that Isaiah gave his prophecy
Biblia inaonyesha kwamba Isaya alitoa unabii huo
at the time when the nation of Judah
wakati ambapo taifa la Yuda
was highly far from God.
likiwa mbali na Mungu,
And God has pronounced judgment to them,
Na Mungu alitamka hukumu juu ya taifa hili la Yuda.
has pronounced punishment to them.
Mungu alitamka mapigo juu ya taifa hili,
And they were down to the ground.
na lilikuwa limeporomoka chini kabisa.
Remember, this was the nation of God.
Kumbuka hili lilikuwa ni taifa la Mungu.
It was a nation that God promised that it will be my nation.
Kumbuka ni taifa ambalo Mungu aliahidi litakuwa taifa lake.
They will be called my people, and I will be called their God.
Wataitwa watu wake na mimi nitaitwa Mungu wao.
But now, because of their disobedience, they have been brought down.
Lakini kwa sababu ya kutokutii kwao wameshushwa chini, wameshushwa na kuwa si kitu, wanapata mateso, wanaadhibiwa na wale watesi wao, na wako pale wamekaa wakiwa hawana msaada wowote.
They are down to nothing. They are suffering. They are being punished by the heathens. And they are there seated, as helpless as they are. You can imagine what is going on in their mind.
Unaweza ukatafakari nini kilikuwa kinaendelea kwenye fikra zao.
They have lost hope.
Walipoteza tumaini,
They have no hope of any joy in their lives.
hawakuwa na tumaini lolote la kupata furaha katika maisha yao.
It appears to them like God has left them.
Ni kana kwamba Mungu alikuwa amewaacha, walikuwa wao wenyewe tu.
They are on their own. And you know, if you are a person or a man or a woman of God,
Na unajua ukiwa mtu wa mtumishi wa Mungu, umekuwa ukiishi na Mungu,
you have been living with God. There is nothing that is as bad as leaving God or being left by God.
hakuna jambo baya kama kuachwa na Mungu au kuwa mbali na Mungu,
Because you have no protection.
kwa sababu hauna ulinzi tena.
You are vulnerable.
Wewe ni uko unaweza kuvamiwa na chochote, unaweza kushambuliwa na chochote, unaweza ukashindwa na yoyote atakayekuvamia.
You can be attacked. You can be conquered by anybody who comes before you. It is such a dangerous situation to be far from God.
Ni hali ya hatari kuliko iwayo yoyote.
That is how they were.
Ndivyo walivyokuwa.
But I want to tell you this morning, God in his mercy,
Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mungu katika rehema zake, Mungu katika rehema zake,
God in his mercy, knowing that these are people are helpless, but they are still valuable to me.
akijua hawa ni watu ambao hawana msaada, lakini ni wa thamani bado machoni pangu.
And as we saw yesterday, God would still see his image in them.
Na kama tulivyoona jana, Mungu bado aliiona sura na umbo lake ndani yao,
He would still see his value in them.
aliiona thamani yake ndani ya hao watu,
Even though they have decided to go away from me.
pamoja na kwamba waliamua kumwacha Mungu na kwenda mbali naye, lakini bado aliwapenda.
But I love them. I can see my image in them.
Mungu anasema naiona sura yangu ndani yao.
The only thing is that the image has been distorted by sin.
Kitu ninachokiona ni kwamba sura yangu imeharibiwa na dhambi, lakini ile sura ya Mungu bado inaweza ikarejeshwa tena, inaweza ikarejeshwa tena.
But that image can be restored again. Can be restored again. And then God decides to send a prophet by the name of Isaiah.
Kwa hiyo Mungu akaazimia kumtuma nabii
And he says, Isaiah, I have seen my people.
akijulikana kwa jina la Isaya, na akamwambia Isaya, nawaona watu wangu wameniasi, wameniacha, lakini bado nawapenda.
They have disobeyed me. They have gone astray. But I still love them. God tell them this message.
Nenda kawaambie ujumbe huu, nenda kawaambie ujumbe huu.
God tell them this message. I know how they feel.
Najua wanavyojisikia.
The time is coming.
Muda utakuja, muda unakuja
The time is coming. I'm going to bring them, I'm going to give them a gift.
na kwenda kuwapa zawadi.
I'm going to give them a gift.
Nitakwenda kuwapa zawadi.
Now, let me tell you the nature of prophecies.
Sasa ngoja nikwambie ile asili ya ule unabii.
The nature of prophecies. Not only this, but most of the prophecies.
Asili ya nabii mbalimbali, sio huu tu.
Most prophets
Na manabii wengi
would give their prophecies as though they have already happened.
watatoa nabii zao kana kwamba tayari hilo jambo limekwisha kutokea.
You understand?
Unanielewa?
They speak something that will happen 20 years to come
Watazungumza kitu ambacho kitatokea miaka 20 inayokuja
as if it has happened already today.
kana kwamba tayari kimekwisha kutokea leo, bila kujali, pasipo kujali.
No wonder. No wonder. No wonder. Yeah, that's right.
Ndiyo maana
Isaiah gives this message we have spoken, we have read.
Isaya akatoa ujumbe huu ambao tumeusoma.
Behold, for us
Tazama, kwa ajili yetu
a son is given.
mtoto amezaliwa.
Now remember, at this time, the son is not, there is not even an idea.
Kumbuka wakati huo hakuna hata wazo.
There are over 400 years ahead.
Kulikuwa kuna miaka kama 4,000 huko mbele.
But Isaiah says like it has already opened.
Lakini Isaya anazungumza kana kwamba tayari jambo limetokea, ambayo anazungumza kwa ujasiri.
That shows how confident he was about this.
Tazama ujasiri aliyokuwa nao Kuhusu hilo alilozungumza.
This is a God they have offended.
Huyu ni Mungu aliyemtenda dhambi, lakini anawarejea tena akiwa na zawadi, akiwa na zawadi, akiwa na zawadi, akiwa na zawadi.
But now he's coming to them with a gift. With a gift. With a gift. With a gift. He wants to give them.
Anataka kuwapa, anataka kuwapa zawadi.
He wants to give them a gift. What is the greatest Christmas gift you can receive?
Je, ni zawadi gani nzuri ya Christmas unaweza kupokea?
God is giving them a son.
Mungu anawapa mwana Mungu anawapa mwana wa kiume.
God is giving them a son. God is giving them a savior.
Mungu anawapa mwokozi.
God is giving them a redeemer.
Mungu anawapa mkombozi.
God is giving them a healer.
Mungu anawapa mponyaji.
God is giving them a deliverer.
Mungu anawapa mkombozi.
God is about to do something to them.
Mungu anakwenda kufanyia kitu fulani.
Hallelujah.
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 Now, because of their situation,
Sasa kwa sababu ya hali waliokuwa nayo, nataka nikwambie ile hali waliokuwa wakijisikia.
I want to tell you the feeling they had. And the feeling they had is expressed in those four attributes we see in the message.
Na ile hali waliokuwa wakijisikia inaweza ikaelezewa katika namna hizo nne ambazo tumeziona kwenye ujumbe huo.
God says through Isaiah, this son who is given to you,
Mungu akasema kwa kupitia Isaya, huyu mwana wa kiume atakayetolewa kwa ajili yenu
he will have the government on his shoulders.
atakuwa na ufalme mabegani mwake.
He will have the government on his shoulders.
Atakuwa na ufalme mabegani mwake.
And he says, he is going to be everlasting Father.
Na akasema atakuwa ni baba wa milele.
He is going to be a mighty counselor.
Atakuwa ni mshauri wa ajabu.
He is going to be a prince of peace.
Atakuwa ni mfalme wa amani.
And what's the first attribute?
We've finished, I think. Four of them we've mentioned.
No.
Baba wa milele, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. We've mentioned.
Prince of Peace. Okay. Mighty counselor.
Mshauri wa ajabu.
Let's read them.
Hebu tusome pale.
We have the Bible.
Tuna Biblia pia.
Don't worry.
Usijali.
Hallelujah.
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 Hallelujah. I am so excited because there is a great gift that God has given each one of us.
Hallelujah. Now, nimesisimuka kwa sababu kuna zawadi kubwa ambayo Mungu anataka kutupa kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now he is coming as a wonderful counselor.
Hapa anakuja kama mshauri wa ajabu.
Now, when do you need counsel?
Ni wakati gani unamhitaji mshauri?
When do you need counsel?
Wakati gani unamhitaji mshauri?
Now remember, these people have lost everything.
Kumbuka hawa watu wamepoteza kila kitu.
The last thing that one can lose.
Come again?
The last thing that one or a person can lose
Kitu cha mwisho ambacho mtu anaweza akapoteza ni tumaini.
is hope. You know, you can lose money, but you can have a hope that you will get money again.
Unaweza ukapoteza fedha, lakini unaweza ukawa na tumaini kwamba atapata tena fedha.
But imagine you have lost everything.
Lakini ukipoteza kila kitu, alafu hatimaye
And then finally, the only thing that remains, which is hope, you also lose hope.
kitu pekee cha mwisho kinachobaki ambacho ni tumaini, nacho pia unakipoteza.
Do you know who you become when you lose hope?
Unajua unakuwa ni mtu wa namna gani unapopoteza tumaini?
You become hopeless.
Unakuwa ni mtu uliye ambaye hauna tumaini kabisa.
They are hopeless. They are hopeless.
Hauna tumaini.
Probably they are seated there puzzled.
Yamkini wamekaa pale wamechanganyikiwa, wanashangaa.
Because it looks like everything that can go wrong does go wrong really.
Ni kana kwamba kila kilichokuwa kinatakiwa kwenda ovyo kimekwisha kwenda ovyo kabisa.
They need counsel.
Walihitaji mshauri.
They need someone to tell them what to do next.
Walimhitaji mtu wa kuambia nini cha kufanya baada ya hatua hiyo.
They need to hear some wisdom.
Walihitaji kusikia hekima fulani.
They need somebody to give them wisdom.
Walihitaji mtu wa kuomba hekima.
God says, I'm giving you a gift of a son.
Mungu akasema, ninawapa zawadi ya mtoto wa kiume.
He is not only going to be a counselor, but he is going to be a mighty counselor.
Sio tu atakuwa mshauri wa, lakini atakuwa ni mshauri wa ajabu.
Hallelujah.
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 Why is he going to be a mighty counselor?
Kwa nini atakuwa mshauri wa ajabu?
Because he's going to give you divine counsel according to the wisdom of God, not according to the wisdom of man.
Kwa sababu atawapa ushauri wa kimungu sawa sawa na hekima ya kimungu, sio sawa sawa na hekima ya kibinadamu.
This is Jesus.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus who is given.
Huyu ni Yesu ambaye ametolewa.
This morning I want to present to you the greatest gift you can receive is the Lord Jesus Christ.
Asubuhi ya leo nataka nikuletee kwako zawadi kuu unayoweza kupokea ni Bwana Yesu Kristo.
He is the Lord Jesus Christ.
Ni Bwana Yesu Kristo.
He is the mighty counselor.
Yeye ni mshauri wa ajabu.
Let me tell you the next thing that they might have felt.
Ngoja nikwambie kitu kingine ambacho walikuwa wakijisikia.
They might have felt like they are orphans.
Walijisikia kana kwamba ni watu wasio na baba wala mama, yatima.
Yatima. They feel like they are orphans.
Walijiona kama ni yatima.
They have lost Their father and their mother.
Wamepoteza wazazi, baba na mama.
You know, if you have both of your parents,
Unajua ukiwa na wazazi wako wote wawili,
you know you have people you can depend on when you are in trouble.
unajua una watu ambao unaweza ukawatumainia na kuwategemea.
But if you don't have your parents, and by the way, I don't have my parents.
Lakini kama hauna wazazi, na mimi pia sina wazazi, wote wamekwisha kuondoka.
They are both gone. Now you can imagine a person who had put all his dependence on the parents and they are both gone.
Unaweza ukatafakari ukaona mtu ambaye alikuwa ameweka tumaini lake kwa wazazi na wote wamekwisha kuondoka, anajisikia kama yatima.
He feels like an orphan. He is an orphan.
Ni yatima, hana baba, hana mpaji, hana mtu wa kumkimbilia akiwa na shida.
He has no father. He has no provider. He has nobody to run to in trouble. That is what they might have felt.
Hivi ndivyo walivyokuwa wakijisikia.
But God tells them, the gift that I'm giving you of a son, he is going to be an everlasting father.
Lakini Mungu akawaambia, zawadi ninayowapa ya mwana wa kiume atakuwa ni baba wa milele.
He is not only going to be your father for one day, or 1 month, or 1 year.
Sio atakuwa baba yenu kwa siku moja au siku moja au mwaka mmoja.
He is going to be an everlasting father.
Atakuwa ni baba wa milele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is our everlasting father.
Yesu ni baba yetu wa milele.
He is going to be our father forever and ever and ever and ever.
Ataendelea kuwa baba yetu milele na milele na milele.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
And he has even promised himself
Na hata yeye alikwisha ahidi yeye mwenyewe katika Biblia.
in the Bible. He has said that I'm a father to the fatherless
Akasema wewe ni baba wa yatima,
and I'm a husband to the widow.
na akasema ni mume wa wajane.
This morning I want to present to you the greatest gift you can receive.
Asubuhi ya leo nataka nikuletee zawadi kubwa unayoweza kupokea.
If you are feeling lonely, if you are feeling lost,
Kama unajisikia mkiwa, kama unajisikia umepoteza kila kitu, yuko baba wa milele.
there is an everlasting Father. His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
And he is the greatest Christmas gift you can receive.
Yeye ni zawadi iliyo kuu ya pekee unaweza kupokea ya Christmas.
If you open up your heart and invite him, I want to tell you what you are inviting.
Ukifungua moyo wako na kumwalika,
I want to tell you what you are inviting in your life.
nataka nikuambie nini utakuwa ukikaribisha katika maisha yako.
You are inviting a father.
Unamkaribisha baba.
He will automatically become your father. And he will assume all the responsibilities of a father for you.
Automatically atakuwa ni baba. Na atafanya majukumu yote ya baba kwa ajili yako.
So you will have a mighty counselor, and you will also have a everlasting father.
Kwa hiyo utakuwa na mshauri wa ajabu na utakuwa na baba wa milele.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, these people, they might have been feeling so messed up
Sasa hawa watu yamkini walijisikia wamechanganyikiwa, wamevurugikiwa kabisa,
to such an extent that they had lost peace.
kwa kiwango cha kupoteza amani waliokuwa nayo.
They had no peace.
Hawakuwa na amani.
They had no peace.
Hawakuwa na amani.
They had no peace.
Hawakuwa na amani.
Probably in your life, you might have gone through some things that have taken peace out of you.
Yamkini katika maisha yako inawezekana umepitia mambo ambayo yamechukua amani yako,
And probably right now as we speak,
na yamkini hivi tunavyozungumza,
when you try to look through the year that is about to end,
unapojaribu kuangalia tangu mwanzo wa mwaka huu ambao tunakaribia kumaliza,
you may see there are millions of things that have removed your peace.
unaweza kuona mambo karibia milioni 1 ambayo yamepoteza amani yako.
That is how the children of Judah felt.
Hivi ndivyo ambavyo wana wa Yuda walijisikia.
They had no peace because of what has happened to them.
Hawakuwa na amani kwa sababu ya yale yaliyotokea.
Now God
Sasa Mungu
decides to give them a gift.
akaamua kuwapa zawadi,
A Christmas, the best Christmas gift to them.
zawadi bora ya Christmas kwao.
He is giving himself to them as a prince of peace.
Anajitoa yeye mwenyewe kwa ajili yao kama mfalme wa amani.
Jesus is coming to us as a gift from God
Yesu anakuja kwetu kama zawadi kutoka kwa Mungu kutupa amani.
to give us peace, which is why in the book of John he says,
Ndio maana katika kitabu cha Yohana anasema, amani nawapeni, na amani niwapayo mimi sio amani ya dunia hii.
peace I give unto you, and the peace that I give you is not the peace that the world gives. Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Let me tell you what the peace of the world.
Ngoja nikwambie amani ya dunia ikoje.
The world gives this kind of peace.
Dunia inakupa aina hii ya amani.
It will tell you, if you have all the money,
Itakwambia ukiwa na fedha zote
you will have peace in your heart.
utakuwa na amani katika moyo wako, kwa sababu unaweza kwenda mahali kokote, unaweza kununua chochote.
Because you can go anywhere, you can buy anything. If you are sick, you can go to treat yourself at any part of the world.
Kama unaumwa unaweza kujitibia mahali kokote ulimwenguni, kwa sababu una fedha, utakuwa na amani.
Because you have money, you will have peace. I want to tell you, there is no peace without Christ.
Nataka nikwambie, hakuna amani pasipokuwa na Kristo Yesu.
It doesn't matter how much money you have.
Haijalishi kiwango cha fedha ulicho nacho.
Many people who Suffer heart attacks are people with hundreds and millions of money.
Watu wanaoumwa magonjwa ya moyo wengi wao wana fedha nyingi sana, lakini hiko amani moja
There is one peace that does not depend on the amount of money you have.
ambayo haitegemei kiwango cha fedha ulicho nacho,
It doesn't depend on your possession.
haitegemei mali unazomiliki, haijalishi unajisikiaje.
It doesn't depend on how you feel. It is the peace that comes from Lord Jesus Christ.
Ni amani inayotoka kwa Yesu Kristo.
That peace comes when you receive the Prince of Peace, Jesus Christ, in your life.
Hiyo amani inakuja pale unapompokea Yesu Kristo kama mfalme wa amani katika moyo wako.
When you receive Jesus as the Prince of Peace, you are receiving God in your life.
Unapompokea Yesu kama mfalme wa amani, unampokea Mungu katika maisha yako.
And God becomes responsible to every fear that is in your life.
Na Mungu anahusika na kila hofu yoyote katika maisha yako.
Hallelujah.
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 So you have a mighty counselor.
Kwa hiyo unaye mshauri wa ajabu,
You have a Prince of Peace.
unaye mfalme wa amani,
You have an everlasting Father.
unaye baba wa milele.
But there is one more thing that is given to us through the gift of the Son that is given to us.
Lakini liko jambo jingine moja kama zawadi tumepewa kupitia mwana huyu wa kiume tuliyepewa na Mungu.
The children of Israel and the children of Judah, for our context,
Wana wa Israel na wana wa Yuda, kwa muktadha wa maandiko haya tuliyosoma,
they were under siege.
walikuwa katika kifungo fulani,
They were under siege of a certain ruler,
walikuwa chini ya utawala wa utawala fulani, mfalme wa Babiloni, wa Babeli.
the king of Babylon. The king has overpowered them.
Yule mfalme aliwamiliki na kuwatawala.
They could not do anything.
Hawakuweza kufanya chochote,
They could not get rid of that by themselves.
hawakuweza kutoka katika kifungo kile au utawala ule.
When they looked at themselves,
Walipojitazama wao wenyewe
they realized they were powerless.
wakagundua kwamba hawana nguvu, hawakuwa na nguvu
They had no power to fight against all the opposing powers.
kuweza kupambana na nguvu za wale maadui.
They had no mighty in their lives.
Hawakuwa na uwezo katika maisha yao.
And God knew that is how they felt.
Na Mungu alifahamu vile walivyokuwa wakijisikia.
And then he says, I'm going to give you a gift of a son.
Na Mungu akasema nitakwenda kuwapa zawadi wa mwana.
He is going to be a mighty God.
Atakuwa ni Mungu mwenye nguvu.
That means he is going to come to you
Ni kwamba atakuja kuajilia kama Mungu mwenye nguvu zote.
as a God of all power. It doesn't matter how high the mountain you are trying to climb is.
Haijalishi ni mlima mrefu kiasi gani unajaribu kupanda,
You are going to be given a gift of a mighty God that will give you power to overcome every type of obstacle.
utapewa zawadi wa Mungu mwenye nguvu ambaye atakupa uwezo kushinda kila aina ya vizuizi na pingamizi.
There is no army that will be able to stand.
Hakuna jeshi ambalo litaweza kusimama kinyume chako.
And that's why he can even dare say,
Na ndio maana unaweza kudiriki kusema
he will fight your enemies. He will fight your enemies.
atapigana na maadui zako kwa kiwango ambacho watakuja kwa njia moja, lakini watapigwa na kutawanyika kwa njia saba.
To such an extent, they will come on one way, but they will be scattered in seven ways. Why?
Kwa nini?
Because in you dwells a mighty God.
Kwa sababu ndani yako anakaa Mungu mwenye nguvu.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Now, this is the greatest Christmas gift you can receive.
Hii ni zawadi kubwa ya Christmas unaweza kupokea.
Not money, not card, no, nothing else.
Sio fedha, sio gari, hakuna kingine chochote
It's as good as Jesus Christ himself.
ambacho kinaweza kuwa kizuri kama zawadi hii ya Yesu Kristo.
Now, let me say this one thing and then I will finish.
Ngoja nizungumze jambo hili moja alafu nitakwenda kuhitimisha.
When we speak of greatest gift,
Tunapozungumza kuhusu zawadi iliyo kubwa,
what makes a gift great?
nini kinafanya zawadi iwe kubwa?
I have seen two things.
Nimeona mambo makubwa mawili.
There could be more, but at least two things that I know
Yanaweza kuwa mengi, lakini angalau mimi ninaweza kuyangamua mawili
that makes a gift good.
ambayo yanafanya zawadi iwe kubwa.
Now, let me ask you a very simple question.
Ngoja nikuulize swali rahisi kabisa.
If Pastor Chaku
Kama mchungaji Chaku angekuwa amesimama hapa akiwa na chupa ya soda,
could be standing here with a bottle of soda, he is going to give someone a bottle of soda.
anakwenda kumpa mtu fulani chupa ya soda, lakini pembeni yake
But next to him is the president of the country,
kuna rais wa nchi
also holding the same type of a soda.
akiwa ameshika aina hiyo hiyo ya chupa ya soda,
And you are there to receive a gift from either of them.
na wewe uko hapo kupokea zawadi kutoka kwa mmoja wapo kati ya hao wawili.
Let us be honest.
Hebu tuwe wa kweli kabisa, ni soda hiyo hiyo, lakini unafikiri wewe ungeenda kupokea kwa nani?
It is the same soda. But where would you go? To Pastor Chaku or to the president?
Kwa mchungaji Chaku au kwa rais wa nchi?
Naturally, to the president.
You know why?
Kwa asili tu ungeenda kwa rais.
The value of a gift depends on who gives.
Kwa hiyo thamani ya zawadi inategemea na yule anayekupa.
Isn't it? Now the Son, Jesus Christ, that is given to us, is not given by man.
Kwa hiyo mwana huyu ambaye ametolewa Yesu Kristo hajatolewa na mwanadamu, ametolewa na Mungu mwenye nguvu.
It's given by God the Almighty. Hallelujah.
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 The second thing that makes a value of a gift
Jambo la pili linalofanya ukubwa wa zawadi ni zawadi yenyewe.
is the gift itself. If Pastor Chuck was a gift giver
Kama mchungaji Chako angekuwa ndio mtu wa zawadi
and he had two things in his hands,
na ana vitu viwili katika mkono wake,
10 grams of gold
ana gramu 10 za dhahabu katika mkono mmoja,
on one hand and a bottle of Coca-Cola on another hand.
na mkono mwingine ana chupa ya soda ya Coca-Cola, na wewe unaambiwa uchague, unafikiri ungechagua ipi?
And you were told to choose. Which one would you choose? 10 grams of gold or a bottle of Coca-Cola?
Zile gramu 10 za dhahabu au ile chupa ya soda ya Coca-Cola?
Naturally, 10 grams of gold.
Kwa asili zile gramu 10 za dhahabu, kwa sababu zina thamani sana kuliko ile chupa ya soda ya Coca-Cola.
Because they are more valuable than a bottle of Coca-Cola. Now I want to tell you the type of gift that God is giving.
Nataka nikwambie aina ya zawadi ambayo Mungu anatupa.
Not only is it that the gift is given by God,
Sio tu kwamba zawadi hiyo inatolewa na Mungu, lakini zawadi yenyewe ni Mwokozi.
but the gift itself is a savior. Is a savior.
Ni Mwokozi
One who will come and redeem you from your sin.
yule ambaye atakuja na kutukomboa kutoka katika dhambi zetu.
Oh, hallelujah.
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 Hallelujah. The gift is given by God, and the gift is, in fact, if I am to be precise,
Hallelujah. Zawadi inatolewa na Mungu, na zawadi kimsingi, kama ningekuwa sahihi kabisa katika maelezo yangu,
God is not only giving you a gift,
Mungu sio tu anakupa wewe zawadi, ni kwamba anajitoa yeye mwenyewe Mungu kwako.
He is actually giving Himself to you. Just imagine.
Hebu fikiria, tafakari hilo.
Just imagine. God is giving Himself to you.
Mungu anajitoa yeye mwenyewe kwako.
Because yesterday we saw the coming of Jesus was the coming of God Himself in the form of a man.
Kwa sababu jana tuliona ujio wa Yesu ni ujio wa Mungu kwa namna ya wanadamu.
So God is actually giving Himself to us.
Kwa hiyo Mungu amejitoa yeye mwenyewe kwetu.
That is how precious the gift is.
Hii ndiyo thamani kiwango hicho cha zawadi hiyo.
What is the greatest gift you can receive as a Christmas gift?
Ni zawadi kubwa kiasi gani unaweza kupokea katika kipindi hiki cha Christmas?
Surely is a gift of receiving Jesus Christ in your heart.
Kwa hakika ni zawadi ya kumpokea Yesu Kristo,
Because you are receiving a mighty counselor.
kwa sababu unampokea mshauri ajabu,
You are receiving a Prince of Peace.
unampokea mfalme wa amani,
You are receiving an everlasting Father.
unampokea Baba wa milele,
You are receiving a mighty God.
unampokea Mungu mwenye nguvu.
I want to ask each one to have your heads bowed down and your eyes closed if you can.
Niombe sasa kila mmoja wetu, funika macho yako na kuinamisha kichwa chako chini.
During this season of Christmas, as we celebrate Christmas,
Katika majira haya ya Christmas, tunaposherehekea Christmas,
we are celebrating reception of a greatest gift a man can receive
tunasherehekea kupokea kwa zawadi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kupokea,
that is given by God Himself,
ambayo inatolewa na Mungu mwenyewe,
which in fact is God Himself given to us.
ambayo kimsingi ni Mungu yeye mwenyewe amejitoa kwetu.
How many of you would like to receive this gift?
Wangapi wetu watakuwa tayari kuipokea zawadi hii?
You might have received it and some may not have received it.
Yawezekana wengine wamekwisha kuipokea, lakini wako wengine ambao bado hawajaipokea zawadi hii.
Jesus is coming to you as a gift of God
Yesu anakuja kwako kama zawadi itokayo kwa Mungu, kukupa wokovu, kukupa amani, kukupa uponyaji,
to give you salvation, to give you peace, to give you healing, to be with you as an everlasting Father,
kuwa pamoja na wewe kama Baba wa milele,
and to conquer all battles for you as a mighty God.
na kukushindia vita zako zote kama Mungu mwenye nguvu.
How many of you this Christmas day would say, Pastor,
Wangapi wetu utasema Christmas hii mchungaji, mimi niko hapa, nimechunguza maisha yangu, ninahitaji hiyo zawadi, ninahitaji hiyo zawadi.
I am here. I have examined my life. I need that gift. I need that gift. And let me be very honest with you.
Na ngoja niwe muwazi na mkweli kwako, kama unayo hii zawadi katika maisha yako,
If you have this gift in your life, you will know. You will know.
utajua kwa hakika.
You don't need anybody else to tell you that you have it.
Hutahitaji mtu akwambie kwamba unayo tayari, utajua kama unayo tayari.
You will know when you have it. But also, if you don't have it, you will also know.
Lakini pia kama hauna, pia utajua kwamba hauna.
Now I want to tell you, if you Know you don't have it,
Kwa hiyo nataka nikwambie, kama unajijua kwamba bado hujaipokea zawadi hii,
this gift is also available this morning.
asubuhi hii ya leo zawadi hii ipo tayari kwa ajili yako.
Time is coming when it will no longer be available.
Muda utakuja ambapo haitakuwepo hii zawadi.
If I were you, I would receive the gift while the supply lasts.
Kama ningekuwa ni wewe, ningeipokea zawadi hii wakati bado ipo.
The gift of God, Jesus Christ, is right here.
Zawadi ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo yuko mahali hapa.
How many of you would like to receive him?
Wangapi wetu tutakuwa tayari kuipokea?
By repenting of your sins,
Kwa kuwa tayari kutubia dhambi zako
so that you can have a meaningful Christmas celebration.
ili uwe na sherehe yenye maana ya Christmas.
Receive the gift of Jesus.
Hebu ipokee zawadi hii ya Yesu Kristo.
Now, while every eye is closed,
Na sasa wakati huu tukiwa tumefunika macho yetu, nataka niulize hili swali, kama huyo mtu ni wewe
I want to ask if that person is you and you want to seize this important opportunity
na unataka uitumie fursa hii ya kipekee kabisa ya kumpokea Yesu katika maisha yako kama zawadi ya Christmas kwako, na kuomba uinue mkono wako juu na nitakuombea.
and accept Jesus into your life as a Christmas gift to you, just raise up your hand wherever you are and I will pray for you. Just raise up your hand.
Inua tu mkono wako juu kama unataka zawadi hii.
Raise up your hand. Raise up your hand.
Inua tu, usiogope.
Just raise up.
Inua tu.
Thank you for those hands.
Asante kwa hiyo mikono nimeiona.
God bless you.
Asante sana.
I can see those hands.
Naweza kuiona.
I want you to have courage.
Nataka uwe na ujasiri sasa.
Come and receive it from the Lord himself.
Hebu inuka sasa, huja uipokee kutoka kwa Bwana mwenyewe.
God has already stretched his hand to release that gift to you.
Bwana amekwisha kunyoosha mkono wake kuiachilia hiyo zawadi kwako.
Come and receive it.
Karibu sasa uipokee.
So stand wherever you are.
Kwa hiyo nakuomba usimame pale ulipo tafadhali.
Those of you who have raised up your hands, come forward to receive it.
Naomba mashemasi mwasaidie. Naomba mlionyeshe mikono yenu msimame na mje.
Come forward. All those who have raised up your hands, come forward.
Naomba mlionyeshe mikono yenu. Karibuni, karibuni.
And those who are following us live,
Na wale mnaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, kama unaweza ukaniona na ukaisikia sauti yangu,
if you can see me and hear this voice, the Lord is also extending his gift to you.
Bwana naye ananyosha mkono wake kwako.
I want you also to participate in the prayers we are going to make for this.
Nataka ushiriki katika sala na maombi hayo tutakayokwenda kufanya.
As I invite my fellow pastor, Pastor Erish Chakubuta, to come and lead you in this important prayer.
Ninapomwalika mchungaji mwenzangu, Mchungaji Eresh Chakubuta, haje na kutuongoza katika sala hii ya muhimu sana.
You can participate in this prayer if you are making this similar commitment wherever you are.
Unaweza ukashiriki katika sala hii kama na wewe umefanya uamuzi kama huu.
Receive this greatest Christmas gift one can ever receive.
Hebu ipokee zawadi hii kubwa ya Christmas ambayo hujawahi kupokea.
A gift of forgiveness of your sins, which supersedes every other gift.
Zawadi ya msamaha wa dhambi ambayo inazidi zawadi nyingine zote.
Thank you for all of you who have come.
Asanteni nyote ambao umefika.
If there is anybody else, I will now invite Pastor Chako to pray for you and for those who are following us live wherever you are in the world.
Kama yuko mwingine ambaye amebaki, nitamwalika mchungaji Chako, atawaongoza katika sala hawa waliofika hapa na nyinyi mnaotufuatilia kokote mlipo.
Just to follow the prayer that as he will be leading.
Naomba ufuatishe sala hii ambayo mchungaji atakuwa akituongoza.
Pastor Chako.
Mchungaji Chako, tafadhali.
Naomba weka mkono wako kifuani
Can you please put your hand onto your chest
na ufuatishe haya maombi.
and repeat this prayer?
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
You can say loudly, Lord Jesus, I am a sinner.
mimi ni mwenye dhambi. Leo ninatubu dhambi zangu zote ninazokumbuka na nilizosahau.
Today, I repent all my sins, those which I remember, even those which I have forgotten.
Naomba unisamehe.
I ask you to forgive me.
Nafungua moyo wangu uingie, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I open up my heart. Come to my heart. You become the Lord and Savior of my life.
Tangu sasa nitakufuata, nitaishi kwa ajili yako.
From now, I will follow you. I will live for you.
Ninakuamini ya kwamba ulikufa na ulifufuka na unaishi.
I trust you that you died and you rose again and you are living.
Futa jina langu
I wipe my name in the book of judgment and write my name in the book of life.
katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakuomba uniongoze
I ask you, Lord, guide me all the days of my life in the name of Jesus.
siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Asante kwa wokovu, asante kwa kunisamehe.
Thank you for the salvation. Thank you for forgiveness.
Basi endelea kuweka mkono kifuani,
You can continue, put your hands onto your chest, and we are going to pray for you.
na kanisa unaweza sasa ukanyoosha mkono huku. Na wewe unayefuatilia kwenye mitandao na umefuatisha maombi haya,
Those who are following us from the social media, you can also put your hand onto your chest wherever you are, and we are going to pray together with you.
weka nawe mkono wako kifuani hapo hapo ulipo, tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu tunakubariki kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umejitwalia mavuno tena.
Father, in the name of Jesus, we bless you for this day. That God, you have got your people come unto your kingdom.
Wako watu ambao wamesimama mbele zako pasipo aibu kabisa, na wamelikiri jina lako, na umesema katika neno lako, yeyote atakayenionea aibu mbele za watu,
These are people standing for you without shame, and they confess your name. And you have said unto your word, whoever will feel shame Before people, I will also feel shame before my Father.
nitamwonea aibu mbele za Baba yangu. Hawa Bwana wamekuja kwako kwa ujasiri, wakijua unasamehe na kuokoa.
These people, they've come before you boldly, knowing that you are the God who forgive and save.
Nasi kama kanisa lako tunaweka katika mikono yako sasa, tukiomba neema yako juu yao Bwana, katika jina la Yesu.
And we as your church, we commit unto your hand. We pray for your grace unto them. In the name of Jesus.
Ninakemea roho zote za uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
We rebuke all kind of spirits in the name of Jesus.
Kila aina ya nguvu za giza ndani yao kwa jina la Yesu.
All evil spirits unto them. We break them.
Toka, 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 toka katika jina la Yesu.
Come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Toka katika jina la Yesu.
Come out. Come out in the name of Jesus.
Shauku ya dhambi, tamaa mbaya, shauku ya pombe, chochote kilicho kiovu kiondoke ndani yako katika jina la Yesu.
The lust of sin, the bad desire, all desire of alcohol, everything evil should come out from them. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Neema ya Bwana ikufunike katika jina la Yesu.
The grace of God cover you. In the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the power of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninavunja kila nguvu za giza, kila madhabahu za shetani ndani yako kwa jina la Yesu.
I break all the power of the enemy. All the altar of the enemy. I break in the name of Jesus.
Chochote kilichonenwa kinyume cha maisha yako ninakibatilisha sasa katika jina la Yesu, nikitangaza uzima ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Everything now pronounced, I declare, come out in the name of Jesus. I declare freedom in the name of Jesus.
Na akiwepo mgonjwa katikati yenu, ninatamka uzima na kulaani roho za magonjwa ya kila aina yenye majina na yasiyokuwa na majina katika jina la Yesu yalitii neno la Bwana na kuwaachia sasa na kuruhusu uzima wa Bwana ndani ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo.
I declare in case of the sickness, I declare healing. I command all sickness, all kind of sickness, all kind of sickness, in the name of Jesus, should obey your word and to set them free and to release healing unto their life in the name of Jesus.
Ninatamka uzima, natamka ulinzi wa Bwana, natamka baraka za Bwana juu ya maisha yenu, maana ninyi ni wabarikiwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I declare healing. I declare protection of God. I declare blessing unto your life because you are blessed in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Imekuwa.
It has been done.
Baba, tunakushukuru maana umetenda na utazidi kutenda katika maisha ya hawa na kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo tunakushangilia kwa shukrani kwa jina la Yesu.
Father, we thank you because you have done and you are continuing to do it unto their life and unto your church. In the name of Jesus. We give you all the glory and celebration in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mengi zaidi.
Let's give God a good clap offering.
Msiondoke kwanza, kama kuna zawadi nzuri zaidi ya Christmas kwa familia ya DCRC ni kwamba Bwana ametuongeza, wamezaliwa watoto wapya DCRC leo.
If there is a wonderful gift of Christmas and to the family of DCRC, is that God has increased us. Those who are the children of God, let's go give God a good clap offering.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Asante sana, asante sana.
Thank you very much.
Sasa ninawaomba, rudi pale ulipokuwa, chukua vitu vyako. Yaani fika tu vichukue, alafu uje upande wa kule, kuna watu watakuhudumia. Sawa? Rudi tu, chukua vitu vyako pale, utakuja upande wa huku, kuna watu watakuhudumia hapo, ili tukuelewe zaidi, tukufahamu zaidi na tujue namna ya kukuhudumia. Sawa? Kwa rudi pale ulipokuwa, chukua vitu vyako, alafu tuje upande wako. Naomba mashemasi tengeneze nafasi kwa ajili ya watu wa thamani sana upande wako. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri sana kwa mavuno.
Let's give God a good clap offering.
Tuwasaidie mashemasi, natamani nimalize huu mchakato kabla sijatoka hapa. Nihakikisha wako pale na wanasajiliwa. Jamani, mgeukie mwenzako tena mwambie heri ya Christmas.
Tell your neighbor, Merry Christmas.
Muulize, umepokea zawadi hii bora kuliko zote?
Ask him, have you received this a grateful gift from God?
Mchungaji, Mungu akubariki sana. What a package. Tumepokea. Makofi, mfanya vizuri, asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante. Na naomba tupate waandishi wengi kidogo ili tumalize mchakato haraka, usichukue muda mwingi. Karibu katibu.
Amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzuri ya sifa na kuabudu pamoja na ibada ya neno. Wakati huu tunaingia.